Alafu wewe umeokoka.
Yes.
Ukiwa na mchungaji uwe mwaminifu, ukiwa huko na mchungaji uwe mwaminifu.
Amina.
Atakayekuwa mwaminifu mpaka kufa ndiye atakayepokea taji.
Amina.
Acha.
Amina. Makofi mbona hakuna sasa na vigeregere?
Ndio nasikia hasira.
Yes.
Nakwambia kweli.
Amina.
Kuna siku ukiendelea, kama Mungu aishivyo, nitakuita hapa na mpenzi wako akuone.
Yes. Amina. Amina.
Kama ndo ife ife, sababu wewe ni mjinga.
Yes. Amina. Yes.
Natamani kwa sababu mngekuwa na macho ya kiroho.
Amina.
Hata mtu akiingia tu mlangoni pale anambia Bwana wewe, rekebisha mambo yako.
Amina.
Halo?
Amen.
Acha hizo.
Yes.
Utaharibu uchumi wako.
Amina.
Dakika 25 unazojifurahisha, utapata shida ya maisha.
Amina.
Chana hizo.
Amen.
Chana na hizo.
Amina.
Huo ni ujinga. Au ni mambo ya kitoto.
Amina. Amen.
Je, nasikia hasira kweli eti. Ingawa kama vile ni mimi, kwa sababu utamwasili mwenzako, ataingia kwenye shida ambayo hakutaka kuingia.
Amina. Amina.
Dhambi zote ni nje ya mwili, ila afanyie zinaa afanye juu ya mwili wake mwenyewe, na afanya jambo la kuiangamiza nafsi yake.
Yes. Amina. Amina.
Amen.
Amina.
Amen.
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 Amina. Simameni juu watu wote.
Nakutaka hapo ulipo, mimina moyo wako mbele za Mungu. Sitaweza kuendelea hapa. Mwendea Yesu kwa kusafiwa na kuoshwa kwa damu ya kondoo, ziwe safi nguo nyeupe mno, umeoshwa kwa damu ya kuoshwa kwa damu itutakasayo ya kondoo, ya kondoo, ziwe safi nguo nyeupe mno, umeoshwa kwa damu ya kuoshwa kwa damu itutakasayo ya kondoo, ya kondoo,
Iwe safi uone upe umeoshwa kwa damu yako,
kuoshwa
kuoshwa
kwa damu
kwa damu
itutakasayo yako ya kondoo.
iwe safi uone
Jesus Christ. Baba Mungu wa rehema, chini ya damu ya mwana kondoo tunasogea miguuni pako Bwana, kwa damu ya Yesu Kristo tutakase Bwana, tusafishe Bwana.
kwa damu.
Tumekuwa waovu, tumekuwa watu wasiofaa, tutakase sasa na wingi wa rehema zako Baba. Utupe neema tena na kibali mbele za uso wako. Gailisha kila mabaya yaliyotokea yatupate, gailisha magonjwa yaliyotokea yatupate, Gailisha ukiwa ulitakiwa utupate, gailisha aibu itakiwa itupate Bwana. Baba, tunakuja miguuni pako kwa damu takatifu ya mwana kondoo. Baba Mungu mwenye enzi, Mungu wa rehema, Bwana samehe, Bwana achilia, Bwana. Bwana gailisha kila huzuni itakiwa itupate, gailisha Bwana kila mabaya itakiwa yatupate, gailisha Bwana kila unyonge utakiwa tupate, gailisha Bwana. Bwana Mungu mkuu, ile baraka ambayo itakiwa tupate Bwana Mungu, ruhusu ije juu ya maisha yetu Bwana. Kila nafasi tuliyoipoteza katika ulimwengu wa roho, nafasi tuliyopoteza katika maisha yetu Bwana, tumepoteza nafasi ya baraka zetu Mfalme. Bwana wa mbingu na nchi, tunakuja mbele zako maungamo, tunaomba rehema Bwana. Rehemu mtu huyu Bwana, rehemu mwanamke huyu, rehemu mwanaume huyu Bwana. Achilia damu yako ya thamani, mtakase Bwana, mpe rehema yako Bwana, mpe neema yako Bwana, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Na kila nafasi ambayo Bwana angekuwa nayo Mfalme, ambayo adui yake ameikalia kwa sababu ya tabia yake, kwa sababu ya njia zake Bwana Mungu, mrehemu Bwana, weka mkono juu yake Mfalme, mrehemu sasa na wingi wa rehema zako katika jina la Yesu. Baba Mungu mtakatifu, tunakusihi Bwana uturehemu, tutakase. Tumeongea vibaya, tumewaza vibaya, tumetenda vibaya Bwana, tumeenda kinyume na mapenzi yako Bwana, tumeuza ukuu wetu kama Samsoni, tumeuza hatima zetu Bwana. Naporomoka miguuni pako Bwana, chini ya damu ya Yesu Kristo aliye hai. Rehemu kanisa lako Bwana, rehemu watoto wako Bwana, rehemu maisha yao Bwana, rehemu watoto wake Mfalme. Gailisha kila magonjwa atakayopata malangoni mwake, gailisha kila taabu itakayoingia malangoni mwake, gailisha kila mabaya atakayoingia malangoni mwake Bwana. Samehe na ugailishe Mungu, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Ninaomba utakaso Bwana, takasa hema yako Bwana, takasa madhabahu yako Bwana. Mungu tutakase, uturidhie tena Bwana, usituhesabie haki, usitukokote pamoja na wasio haki, utujalie neema Bwana, katika jina la Yesu. Tumetenda kwa ujinga na kwa upumbavu, lakini Bwana tunakulilia mwamba wa kale, tunakulilia kimbilio letu na msaada wetu Baba. Ukituacha wewe tutaangamia Bwana, ukifumba macho yako tutapotea Bwana. Maadui wanaotuwinda ni wengi, wanawinda uchumi, wanawinda ndoa, wanawinda biashara, wanawinda watoto, wanawinda hatima zetu Bwana. Baba turehemu sasa na wingi wa rehema zako, katika damu takatifu ya mwana kondoo. Mungu Baba mtakatifu, nakulilia Mfalme, kama vile Bwana Musa alivyolia mbele zako habari ya Waisraeli ulipotamani kuangamiza Bwana. Musa akasema Bwana usiwaangamize, usiwaangamize Bwana. Bwana ukagailisha hasira yako. Nami nakusihi Mungu kwa ajili ya watu hawa, nakusihi Bwana kwa ajili ya waliofanya zinaa, waliofanya uasherati Bwana, walioenda kinyume na mapenzi yako, gailisha Bwana, gailisha, gailisha Bwana, rehemu Mfalme, achilia neema yako, achilia kibali chako Bwana, ukawatendee makuu Mfalme. Mungu mtakatifu, ile baraka uliyokusudia juu ya maisha yao ikatiririke sasa, yale mema uliyokusudia katiririke sasa, uwatakase kwa damu yako ya thamani. Sema amen. Sema tena amen. Naomba ukae. Sema tena amen.
Amen.
Sema tena amen.
Amen.
Hebu nisomee kitabu cha Wakorinto wa pili sura ya pili mstari wa pili wa 12. Wakorinto wa pili sura ya pili mstari wa 12. Wakorinto wa pili sura ya pili mstari wa 12.
Yes. Yes.
Anasemaje?
Wakorinto wa pili,
Sura ya pili mstari wa 12.
maandiko yanasema, basi nilipofika Troa kwa ajili ya injili ya Kristo, nikafunguliwa mlango katika Bwana.
Ya. Nilipofika Troa kwa ajili ya injili ya Kristo, nikafunguliwa mlango katika Bwana.
Yes.
Nasomee tena kitabu kile cha Ufunuo. Ufunuo sura ile ya 3 mstari wa 8. Soma maandiko haraka haraka. Tufanye jambo hapa tuondoke kwa mkono wa Mungu aliye hai.
Ufunuo sura ya 3,
Ufunuo sura ya 3 mstari wa 8.
Ufunuo 3:8,
Ufunuo 3:8.
maandiko yanasema, nayajua matendo yako, tazama nimekupa mlango
Najua matendo yako, tazama nimekupa mlango uliofunguliwa mbele yako, ambao hapana aweze kuufunga, kwa kuwa unazo nguvu kidogo, umelitunza neno langu, wala hukulikana jina langu.
uliofunguliwa mbele yako, ambao hapana awezaye kuufunga, kwa kuwa unazo nguvu kidogo, nawe umelitunza neno langu, wala hukulikana jina langu. Amen.
Anasema nimekupa mlango ambao hapana aweze kuufunga.
Amina.
Lakini anamwambia kilichofanya huo mlango nimekupa, anasema unazo nguvu kidogo.
Amina.
Lakini anasema kwamba cha pili, umelishika neno langu.
Yes. Amina.
Ili mlango wa mtu ukae sawa, anahitaji kuwa na nguvu.
Amen.
Lakini anahitaji pia kulishika neno la Mungu.
Amina.
Akilishika neno la Mungu, akitembea katika neno lake, malango yake yatakuwa wazi.
Amen. Amina.
Na hata adui atakapojaribu kuinuka kutaka kufunga malango yake ya baraka, hataweza.
Yes. Amen.
Kwa mfano, siku moja wana wa Israeli walikuwa nasafiri, wakafika katika nchi ya Moabu.
Amina. Yes. Yes.
Lakini Balaam na Balaki wakataka kuwaloga wale watu ili wasiweze kuingia katika ile nchi.
Amina. Amina.
Biblia inasema kwamba Mungu akamtokea yule aliyekuwa anaitwa Balaamu, akamkemea akamwambia, usiwalaani watu niliowabariki.
Yes. Amen. Amina.
Amen.
Amen.
Usiwalaani watu niliowabariki.
Wabariki.
Kwa hiyo utakapokuwa umelishika neno la Bwana, utakapotembea katika makusudi ya Bwana, Biblia inasema huo mlango wako wa baraka, huo mlango wako wa mema, hakuna atakayeweza kuufunga.
Amina. Amen. Hakuna.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mwambie mwenzako, unaujua mlango wako wa baraka? Unaujua mlango wako wa mema? Hapo ulipo na mlango wako sio mbali.
Amina.
Na inawezekana uliyekaa naye ana mlango wako wa baraka, lakini unaweza usimtambue, unaweza usimjue, kwa sababu huna nguvu.
Amina. Amina. Amen. Amina.
Unahitaji nguvu ya kuweza kuelewa.
Amen. Amina.
Torati 8:18. Unahitaji nguvu. Mungu anasema utakupa nguvu za kupata utajiri.
Amina. Amen.
Hizo nguvu kazi yake ni kuwezesha mambo yatokee, ni kufanya mambo yatokee.
Amina. Amina.
Huo mlango kazi yake, utakapoingia huko ndani ndipo utakapokutana na mema, utakutana na baraka.
Amen. Amina. Amina.
Lakini maombi yangu kwa Yesu aliye hai, ni maombi yangu kwa Mungu aliye hai, kila mlango wako usioujua leo Bwana akakutambulishe mlango, akuonyeshe ule mlango ambao ameukusudia, akuonyeshe ule mlango wa ndoa, akuonyeshe ule mlango wa baraka.
Amen. Amina. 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 Amen.
Na ikiwa kuna mtu anakupinga malangoni, upako wa kufichua ukafichue.
Amina. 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 Ongeza makofi na vigelegele.
Amen. Halo?
Amen.
Nasema kama kuna mtu pia anapinga malangoni, Mungu akufungue macho leo ili ukaelewe wapinzani wako, kwa sababu inawezekana unakula nao chakula cha mchana, inawezekana unakaa nao ndani, inawezekana ni rafiki wa biashara, lakini ndio wanaokupinga malangoni.
Amina. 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 Amina.
Mungu akufungue macho.
Amina. Yes, ungeongeza makofi ingependeza sana.
Mambo haya yako hivi,
Yes.
hata adui anapokuja, akija na mapembe utakimbia, lakini akija kama mwanakondoo utamuelewa.
Amina. Amina. Kabisa utampa na kiti.
Akija ana pembe utajua ni devo, lakini akija amevaa tai, akiongea na wewe amevaa kama paroko, utasema mtumishi wa Bwana.
Amina. Amina, amebarikiwa.
Lakini Mungu akikufungua macho utagundua kwamba kumbe amevaa tu ngozi, lakini ndani ni nyoka.
Amina. Amina. Yes.
Mungu akufungue macho.
Amina.
Nasema Mungu akufungue macho.
Amina.
Nasema Mungu akufungue macho.
Amen.
Nasema Mungu akufungue macho.
Amina.
Biblia inasema kitabu cha Mika, Mika 5:7.
Yes.
Sema Mika 5:7 mara haraka.
Yes.
Kitabu cha Mika, aliyepata yote unaweza kusoma Mika 5 mstari wa 7.
Mika 5.
Mika sura ya 5 mstari wa 7.
Maandiko yanasema, na hayo mabaki ya Yakobo.
Ehe. Hapana, ni 7:5.
Yes. 7:5.
Yes.
Yes, maandiko yanasema,
Ehe.
msimwamini rafiki, msimwekee kiongozi tumaini, ilinde milango ya midomo ya kinywa chako.
Usimwamini rafiki. Usimwekee kiongozi tumaini. Ilinde milango ya kumbe hata mdomo wenyewe ni mlango. Ilinde milango. Kumbe hata midomo ni milango. Kwa hiyo mtu anaweza kaingia na kutoka.
Yes.
Aendelea.
Ilinde milango ya midomo ya kinywa chako,
Ilinde milango ya midomo ya kinywa chako,
ili mkeo alalaye kifuani mwako asijue habari.
ili mkeo alale kifuani asijue habari.
Yes.
Endelea. Endelea.
Mstari wa 6.
Ehe.
Kwa maana
Kwa maana
mwana humwaibisha babaye, na binti huondoka ashindane na mamaye.
yani mtoto wa kiume huyo, mtoto wa kike anashindana na mama.
Na yes.
Ngoja sasa subiri. Wangapi watoto hapa wa kike mnashindana na mama zenu? Endelea. Biblia imehakikishwa kabisa.
Yes.
Kijana humwaibisha babaye na binti hushindana na mamaye.
Amina.
Endelea.
Mwanamke aliyeolewa hushindana na mavyaye.
Na mama mkwe wake. Endelea. Endelea.
Adui za mtu ni watu wa nyumbani mwake mwenyewe
Adui za mtu ni watu wa nyumbani mwake mwenyewe.
mwenyewe.
Sasa hivi nikitaka nikukusanyishe Seti na Luka,
Amen.
Mimi nadili na Luka, utapata matokeo.
Amina. Amina.
Kumbe Luka baada ya miaka 3 angekufikisha mahali pa ubora.
Amina.
Lakini sasa nikiweka beria, nikiweka ukuta kati ya Seti na Luka, utagundua baada ya muda maisha yake yatastawi kwa sababu amewekewa ukuta na mtu atakiwa kumsaidia.
Amen. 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 Amina.
Wangapi wanaamini wenyewe wanaweza kufanikiwa maisha yao? Wanaosema mimi bila mtu yoyote naweza kufanikiwa. Mama Teddy, biashara yako unahitaji watu wafike kwako.
Yes. Amina.
Mtu akitaka ashindane na wewe, anasema vifaa vyake sio vizuri, vitu vyake sio vizuri, anatumia ushirikina, anachuma ulete.
Amen. Amina. Amina.
Watu wataogopa kununua, watakimbia sababu wameshamba maneno mabaya.
Amen. Amina. Amina.
Mwambie mtu mwenzako, mlango wako uko hapo na ulipo.
Yes.
Mwambie tena, mlango wako uko hapo ulipo.
Wako.
Hapo uliko uko na malango mawili, hapo hapo ulipo.
Yes.
Nisikilize tena. Hapo kuna malango mawili. Hapo kuna lango la mauti na kuna lango la uzima.
Amina.
Kuna lango la mbinguni na lango la kuzimu.
Amina.
Lango la mbinguni, uliye naye anaweza kusababisha lango la kuzimu, na uliye naye anaweza kusababisha lango la mbinguni.
Amina. Amina.
Anaweza kukwambia maneno yatakayosababisha upoteze nguvu ya imani, baadaye ushuke malango ya kuzimu.
Yes. Amina.
Lakini huyo huyo anaweza akatumika akakueleza maneno mazuri yakakuingiza kwenye lango la mbinguni.
Kabisa. Amina.
Ndio maana hizi vita unapopigana kama mwana wa Mungu, usipigane katika ulimwengu wa kimwili.
Yes. Amina.
Kuna vitu unaweza ukasikia Juli ameongea, utakapomtazama Juli kwa nje, ujue tayari wewe ushashindwa vita.
Amina.
Lazima uwe na tabia kuchungulia rohoni.
Yes.
Huyu mtu anamaanisha nini? Adui ananitaka nini? Anawaza nini adui? Mipango yake ni nini?
Amina.
Kwa nini?
Yes.
Kuna watu tumewapoteza ambao walikuwa wamebeba hatima za maisha yetu,
Amina. Kabisa.
lakini huwa anapokuwa karibu na wewe hujui. Hujui kwamba Maria siku moja atakushika mkono mahali.
Yes. Amina.
Sasa shetani ni mzee wa hesabu. Anajua lango la huyu mtu la kuingia ni baada ya wao kupatana sana na mke wake.
Yes. Yes.
Sasa ndipo anapokuja sasa anamkorofisha mmoja wapo, aiza mke aiza mume, mgombane.
Yes.
Mkigombana lango la baraka linafunga, kwa sababu Biblia inasema na huko ndiko aliko iamuru baraka ikatue mahali palipo na utulivu.
Yes.
Sasa ukiwa unatumika au utataka kufanya vitu kwa namna ya nje.
Amen.
Ngoja niwaambie kitu.
Amina.
Mimi hapa ningekuwa naangalia kwa namna ya nje.
Amina.
Kwa jina la Yesu kuna watu msingekuwepo hapa leo.
Yes. Kabisa Baba.
Kwa sababu ningekufocus na kuna vitu ningekueleza na usingesubutu kurudi hapa.
Yes. Yes. Amina.
Lakini mimi nina tabia moja. Ninaangalia Beatrice kwa rohoni ni mtu wa aina gani.
Amina.
Amenitukana ndio, lakini ndivyo alivyo?
Hapana.
Sivyo alivyo.
Amina.
Shetani akamuingia Yuda. Yuda hakuwa shetani, ila shetani akamuingia Yuda.
Amina. Amina.
Halafu huyo Yuda akaenda kumsaliti Yesu.
Amina.
Ndio maana Yesu anasema mmoja wenu ni shetani. Hajasema Yuda.
Amina.
Amesema mmoja wenu ni shetani.
Amina.
Kwa sababu shetani ameingia ndani ya Yuda. Yuda amekuwa shetani.
Amina.
Lakini hapo kwanza alikuwa senashala.
Amina.
Hapo kwanza alikuwa switi mzuri. Ndio maana siku nikasema kama kwenye ndoa mmekaa miaka 4 na mnaelewana vizuri, na mwaka wa 5 unasikia tuachane, lazima uangalie kiroho.
Yes. Amina. Amina. Kabisa.
Kama huyu mtu hafai, hii miaka 4 tumekaaje?
Amen. Amina. Yes.
Eti wana wa Mungu, lazima uangalie kama hafai, mbona miaka 4 tumekaa hapa, kuna nini hapa?
Kabisa. Hapo sasa. Amen.
Adamu aliishi na mke wake vizuri sana.
Amina.
Siku moja akajichanganya, akamwacha mahali peke yake.
Yes. Amina.
Alafu mjanja akafuata, akamwambia eti.
Amina.
Mwanamke akaja na akili za nyoka, akaja kukorofisha mama.
Amina. Amina.
Watakaposhikamana hatutawaweza, wakitengana tutamaliza shughuli.
Yes. Amina. Amen. Amina.
Halo?
Amen.
Mama wenzako, unaelewa?
Unaelewa?
Hata ukisikia rafiki yako leo amekutukana sana, wenye akili ya kiroho hawaliakti kimwili.
Amen. Amina. Kabisa.
Ila wenye akili za kitoto ndio wanafunga vibwebwe na kuanza kujibishana. Ushashindwa asubuhi.
Amina.
Penye maneno mengi hapakosi upotevu.
Kabisa upo. Yes.
Lazima ujifunze kuangalia.
Amina.
Huyu mbona yuko hivi sasa? Kitu gani kimemwingia?
Shetani kaingia.
Ukishaona hicho. Kwani mimi mchungaji siku zote ni mbaya? Kwani mimi siku zote ni mbaya?
Hapana.
Kuna wakati anabadilikaga.
Kabisa.
Hata wewe kuna wakati unabadilikaga. Hata ujifanye umekausha hapo, kuna wakati unabadilikaga.
Kabisa. Kabisa kabisa, ongeza na makofi.
Kuna wakati unakuwa sio mtu mzuri. Kuna wakati unajibu jeuri.
Amina.
Kuna watu unakosea.
Amina.
Sasa mimi hapana, hata wewe unabadilikaga.
Amina. Ongeza na makofi na vigelegele. Yes.
Amen.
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 Amina.
Sasa kama unabadilikaga, ujue ni mwenzako anaweza kapitiwa akabadilika kidogo.
Kabisa.
Sasa usimtazame katika ubaya.
Amen.
Shetani hana akili.
Makofi. Amina.
Kwa sababu anawaingizia watu akili mbaya.
Yes.
Unajua mtu akikufanyia mema 10, siku moja akifanya jambo baya moja, watu wanafutaga yote.
Amina. Amina.
Hivi ndivyo inavyotakiwa kweli?
Amen. Hapana.
Ndivyo inavyotakiwa?
Hapana.
Kwa nini mtu anafutaga yote? Kwa sababu ufahamu wake ushaharibiwa. Akamwambia hafai sana huyo. Halafu anaanza kutafuta la miaka 70 iliyopita. Anasema hata mwaka juzi alifanya na hichi pia.
Amina.
Wanangu sikilizeni.
Yes, Baba.
Mungu akubariki mwanangu.
Yes.
Sikilizeni. Amen.
Amina.
Jambo lolote uliangalie kiroho, usiliangalie kimwili.
Amen. Amina.
Taarifa ikija, uiangalie kiroho, usiangalie kimwili.
Amina. Amen.
Unajua hata sisi wachungaji tunapokea kesi za watu wengi.
Yes.
Yaani wewe nakujua sababu ni mwanangu wa hapa.
Yes. Amina.
Wewe nakujua. Yaani watoto wote wa hapa ambao ni wa hapa nawajua.
Amina.
Tabia zenu, style, najua tabia zenu wote.
Amina. Wote.
Unajua mwenye moyo wa kweli 100%.
Amina.
Ila utagundua na makosa kibao, ila sio dhamira yake.
Amen.
Huyu anakosea tu, lakini huyu moyo wake ni sawa, ila tu hapa ana udhaifu huu.
Amina. Amina. Amina.
Sasa umseme vibaya sababu ya udhaifu.
Hapana.
Jifunze kuangalia kiroho. Amen.
Yes, amina.
Shetani akasimama akamshawishi Daudi ili awahesabu watu.
Amina.
Mwambie mwenzako vita ya fikra.
Vita ya fikra.
Mwambie vita ya fikra.
Vita ya fikra.
Mwambie tena vita ya fikra.
Vita ya fikra.
Hapo wenyewe una plani kuhama mji. Taka kuondoka hapa. Unajifanya ni siri, sio siri. Hapo nikwambie kitu.
Yes. Amina.
Hizo ni vita.
Amina.
Ila vita ikipigwa haujui ni vita.
Amen.
Unaona uko sawa sana.
Amina. Yes.
Ila utagundua baadaye. Yani. Muulize mwenzako kilichokuleta pwani ni nini?
Amen.
Mwambie ulikujaje hapa?
Ulikujaje hapa?
Muulize ulikotokea kulikuwa kuna baraka.
Eti ulikotokea kulikuwa kuna baraka.
Muulize ulikokutoka hakuna mashamba.
Yes.
Muulize hakuna kazi.
Kuna kazi?
Kuna wengine mmeingia kwenye huu mji kwa sababu mmekimbia miji.
Yes.
Mkasema bwana hapa hapana, hapa hapana. Na hata wenyewe una plani kuhama.
Amina. Yes.
Sikiliza. Jifunze kuangalia mambo kiroho.
Amina.
Na jifunze kutenda mambo kiroho.
Amen.
Na jifunze kureact kiroho, sio kimwili.
Amina. Dozi imefika. Yes.
Iko hivi, nisikilize.
Amina. Amen.
Na kuambia ukweli wa Kristo.
Amina Baba.
Nikupe mfano.
Amen.
Kama sio hekima ya Mungu, huyo nilikuwa namzungumza sasa hivi hapa.
Yes. Amina.
Unafikiri ningemsimamisha hapa kwamba umefanyaje? Na naweza kukutajia mpaka jina huyo binti
Yeah. Yes.
au huyo kaka. Naweza kabisa. Naweza.
Yes.
Unafikiri nikimuita hapa, unafikiri atarudi tena hapa?
Hapana, hawezi.
Atarudi hapa?
Hapana.
Ila wacha apone. Kwa sababu unaweza ukampa shetani mtu.
Amina. Amina. Yes.
Sasa mimi sijaja kutoa watu kwa shetani, ila kuwatengeneza watu.
Amina. Amina. Ongeza na makofi na vigelegele kwa Bwana. Yes.
Amen. Halo.
Amen.
Kuona ni vizuri sana, ila pia inatesa sana.
Amina.
Nasema kuona ni vizuri, lakini inatesa sana.
Amina sana.
Wana wa Mungu mnanisikia?
Amina Baba.
Jifunze kuangalia mambo kiroho.
Yes. Amina.
Halafu jifunze kukaa kimya. Jifunze kusikiliza ushauri bora.
Yes. Amina.
Mtu akikujia akwambia vitu vya kukushusha imani, Biblia inasema mkatae,
Yes. Amina. Yes. Makofi mbona ni kidogo sana?
kwa sababu anaharibu mfumo wako wa fikra.
Amina.
Okay, kuna watu walinipigia simu,
Yes.
tulikuwa nao hapa kanisani, wakaniambia mimi mchungaji hapo siji kabisa, siji kwa sababu fulani amenifanyia hichi,
Amina. Amina.
siji.
Yes.
Na kweli haji mpaka leo, haji
Amina.
kabisa. Ila
Yes.
aliyefanya hivyo
Amina.
sio namjua, sio kwamba ni mbaya, ila tu amepitiwa kuongea vibaya.
Amina.
Sasa yeye yule kuweza kuangalia kiroho,
Amina.
na yeye alikuwa na vifungo hivi, na shetani kumuondoa hapa, amemtumia huyo mtu amseme vibaya ili akimbie, ili shetani abaki na mateka wake, na haendi kanisani hupo.
Amina. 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 Amen. Amen.
Sasa kama alikuwa na pepo watatu, pepo amtokapo mtu
Amina.
upita mahali pasipo maji, halafu anasema nitarudi.
Amina. Ndio. Amina.
Sasa kama sasa haendi kanisani yupo na amekuja kuwa na mapepo, ana kinga gani ya kuyazuia mapepo?
Amina. Hapo sasa.
Kwa hiyo saa hizi ameshakuwa na wapangaji wa kutosha, ingawa anajiona kama yuko salama, ila tayari ana wapangaji.
Amina. Saba wengine. Amina.
Wakianza kuliakti ndani, hata kama amesema vibaya hapo, watu wamekuja, mchungaji nimekuja, atasahau hata kusema vibaya.
Amina. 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 Yes.
Ila sasa kwa sababu amepona, anashikilia bango la kusema vibaya, siji na haji kweli. Lakini yale mapepo sio kwamba hayapo, yamekaa, yana majira yake ya kufanya kazi yao.
Amina. Yapo. Amina. Yes.
Sasa shetani alimuondoa, akajua kwamba huyu akibaki hatutampata, muondoeni hapo.
Amen. Amina. Amina. Yes.
Hello?
Amen.
Nishasema hivi, kuna watu hata hapa pia Bwana amewaleta, amekuja tu kuwapa neema na nguvu, alafu kuna mahali watatakiwa kwenda, na nawajua
Amina. Yes. Amina. Yes. Amina. Yes. Makofi.
kwamba Mungu amewaleta tu, walikuwa wana maarifa, wapokee maarifa.
Amina. Yes. Kabisa baba.
Kuna watu hata watakapofika hatua wakiondoka hapa, huwa mimi siumwagi na moyo, kwa sababu kuna watu najua kabisa kwamba huyu hapa sio wa hapa.
Yes. Yes. Yes.
Yaani hapa kuna watoto ambao hapa ni kapeto, ni wa hapa hapa, na kuna watu wataondoka, najua kabisa.
Amina baba. Amina. Yes. Amen. Amina. Amina.
Kwa nini? Kuna watu wanaletwa kwa muda,
Amina. Yes.
kwa sababu ya mambo kadha wa kadha.
Yes.
Mnamkumbuka Joshua?
Amina.
Kabla hajafika hapa alikutangulia mke wake.
Yes.
Nikamwambiaje mke wake? Namuona mume wako anakuja wakati hajafika hapa.
Amina. Amina.
Lakini nikamwambia namuona atakuja hapa, lakini naona atakaa kwa muda.
Amina.
Lakini naona baada ya muda ataondoka, ataenda kumtumikia Mungu, ataondoka.
Amina.
Kwa hiyo ndio maana hata siku alipokuja kuniaga sikushangaa, kwa sababu ninajua kwamba ataondoka.
Yes. Amina. Amina.
Sasa muda tu wa kuondoka ulikuwa haujafika, ukifika ataondoka.
Amina. Amina.
Na hata hapa kuna watu mko mmekaa tu hapa, lakini kuna wakati mtaondoka.
Amen. Amina. Yes. Ungeongeza na makofi na vigelegele ingependeza.
Unaelewa ninachoongea?
Amina.
Na mimi nikusii na kupe akili, jifunze kuondoka salama.
Amina. Yes.
Jifunze kuondoka salimini.
Salama. Yes. Vizuri.
Usiondoke kwa kebei, lazima ukapige pua mbele.
Amina. Amina. Yes.
Halo?
Amen.
Naongea naona Mungu hapa.
Amina baba.
Hebu sema malango yangu
Malango yangu
yaliyofunguliwa na kila vita iliyo malangoni
yaliyofunguliwa na kila vitu
ninaamuru iharibiwe katika jina la Yesu.
ninaamuru iharibiwe katika jina la Yesu.
Kila vita malangoni,
Kila vita malangoni,
kila Kila vita malangoni na amuru iharibiwe kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Kila vita malangoni na amuru iharibiwe kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
E Bwana Yesu, kuna mlango inawezekana siufahamu, lakini leo nataka unijulishe, nataka unijulishe leo ule mlango wangu ulioniandalia, na unionyeshe kila vita inayopiganwa na wanaoniwinda na wanaonizuia kwenye hayo malango, kwenye hayo malango ya baraka.
Ee Bwana Yesu, kuna mlango inawezekana siufahamu, lakini leo nataka unijulishe, nataka unijulishe leo ule mlango wangu ulioniandalia, na unionyeshe kila vita inayopigana na wanaoniwinda na wanaonizuia kwenye hayo malango, kwenye hayo malango ya baraka.
Maana imeandikwa, malango yako nayo yatakuwa wazi daima, hayatafungwa usiku wala mchana, ili mataifa wakuletee utajiri.
Maana imeandikwa, malango yako nayo yatakuwa wazi, hayatafungwa usiku wala mchana, ili mataifa kuletea utajiri.
Baba wa mbingu na nchi, kwenye yale malango yangu, kila vita inayopiganwa ili nisiingie kwenye malango ya baraka, ili uliowaandaa wasiingie kwenye hayo malango.
Baba wa mbingu na nchi, kwenye hayo malango yangu, kila vita inayopiganwa ili siingie kwenye malango, malango ya baraka, ili ulioandaa kwenye hayo malango.
Baba wa mbinguni, siku hii ya leo ninaomba e Bwana, kila vita, adui yoyote anayejulikana na asiyejulikana, e Bwana, siku ya leo kwa neno lako na kwa upako wako wakafichuliwe, wakafichuliwe kwa roho ya kinabii katika jina la Yesu aliye hai.
Baba wa mbinguni, siku hii ya leo ninaomba ee Bwana, kila vita, adui yoyote anayejulikana na asiyejulikana, ee Bwana, siku ya leo kwa neno lako, kwa upako wako, wakafichuliwe, wakafichuliwe kwa roho ya jina la Yesu aliye hai. Yes.
Sema, e Bwana,
Ee Bwana,
niko tayari, unifumbue macho.
niko tayari, unifumbue macho, nataka kuona kila mlango wangu, kila mlango wangu.
Nataka kuona kila mlango wangu, kila mlango wangu. Najua umeniumba na umeniandalia mlango, kama Mtume Paulo alivyosema, nimefunguliwa mlango wa kufaa sana, ila wanipingao ni wengi.
Najua umeniumba na umeniandalia mlango, kama Mtume Paulo alivyosema, uliwe mlango wa kufaa sana, ila wanipingao ni wengi.
E Yesu, kila wanaonipinga kwenye milango yangu ya baraka, kwenye milango yangu ya ndoa, kwenye milango yangu ya uchumi, kwenye milango yangu ya huduma, leo waondolewe.
Ee Yesu, kila wanaonipinga ya ndoa, ya uchumi, ya huduma, leo ondolewe.
Naomba usimame mahali ulipo.
Yes.
Karaba yando koriba zakata.
Yes.
Karabo yando. Sema kila wanaonipinga.
Kila wanaonipinga.
Nataka mtu awe serious sasa. Unapingwa sana ujue. Unachumbia unaacha, unachumbia unaacha, unachumbia unaacha, unachumbia unaacha, unaanza kazi unaacha, unaanza kazi unaacha.